Imegonga saa 1 juu ya alama Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa hizi mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Chama cha maafisa wa kliniki nchini kimetangaza kuanzisha mgomo wao rasmi leo usiku. Wakizungumza na vyombo vya habari kutoka makao yao makuu ya Upper Hill jijini Nairobi, wamedokeza kuwa serikali imedinda kusikiza matakwa yao hata baada ya kuipa makataa ya siku 7. Peterson Wachira, mwenyekiti wa chama hicho, aidha amesisitiza ulegevu wa baraza la magavana kutilia maanani maslahi ya wafanyakazi katika sekta ya afya na haswa kwenye kaunti.
We are also as frustrated as that patient will be listening to us as we say that we are going on strike from midnight tonight. And the reason as to why we got here is because of the inaction of the Ministry of Health and the Council of Governors.
Hatimaye maafisa wa kliniki wamekinai kuchoshwa na kile wanachokiona kama mapuuza ya serikali kufuatia kilio cha muda mrefu tangu mwaka 2017.
This strike action comes after prolonged neglect by the government in addressing critical issues affecting clinical officers.
Wakiongozwa na Peterson Wachira, mwenyekiti wa KUCO, wameelezea kufadhaishwa kwao na hatua ya serikali kutosikiza kilio chao hata baada ya kupeana makataa ya siku 14.
As Kenya Union of Clinical Officers, we have exhausted all the mechanisms that have been set out in law, and this is a last resort. We don't have any other option.
Mkataba wa maelewano kati ya madaktari na serikali kuu mwaka 2017 umesalia kuwa kivutio cha mvutano kwa sababu ifuatayo.
The negotiation for the collective bargaining agreement have been ongoing since 2017 without any meaningful progress. This protracted negotiation period, spanning two life cycle of a CBA, is a clear testament to the lack of commitment by the government side.
Hali kadhalika chama cha KUCO kinataka maafisa wa kliniki wapatao 20,000 kuajiriwa mara moja, Wizara ya Afya kufuata mapendekezo ya kuwashughulikia wanafunzi wa nyanjani ya mwaka 2020 na kupitishwa kwa mapendekezo ya mwongozo wa maendeleo ya kazi kwa maafisa wa kliniki.
We cannot afford it because currently, as it is under the SHA, they have taken away the privilege that healthcare workers used to get under a comprehensive cover.
Hata hivyo, chama hiki kimewahakikishia wagonjwa walio na mahitaji maalum kuwa watahudumiwa katika hospitali kuu ya Kenyatta na hospitali kuu ya mafunzo ya Moi.
So for now, because of those who are critical, we are not going to affect Kenyatta and MTRH. But then if the negligence is going to continue, we will have to ask the patients to look for alternative.
Mgomo wa madaktari kote nchini sasa umefikia siku ya 18, hali inayoziacha hospitali 4172 za kitengo cha pili, 217 za kitengo cha tatu, 3373 za kitengo cha nne na 14 za kitengo cha tano bila huduma za madaktari kote nchini. Macho sasa yakielekezwa kwenye Wizara ya Afya kutafuta suluhu mwafaka kwa haraka iwezekanavyo.
Na katika sherehe